DW Habari za Afrika.
Njamena. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa jeshi la Chad lilihusika na vifo vya watu waliokamatwa baada ya maandamano ya Oktoba 2022. Takriban watu wanne walifariki dunia walipokuwa wakipelekwa katika gereza la Korokoro na wengine sita walikufa ndani ya gereza. Ripoti ya Human Rights Watch imeeleza kuwa haifahamiki ni wapi alipofia mtu mwingine aliyekuwa akishikiliwa pia. Taarifa hiyo imeongeza kuwa huenda idadi ya waliokufa ni kubwa zaidi katika maandamano hayo yaliyofanyika kupinga kurefushwa kwa utawala wa kiongozi wa mpito wa Mahamat Deby Itno. Mamia ya watu walikamatwa na kupelekwa kwenye gereza la Korokoro lililo umbali wa kilomita 600 kutoka mji mkuu wa Chad, N'Djamena. Shirika la Human Rights Watch lilizitaka mamlaka za Chad, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kuchunguza kile lilichokiita kuwakamata watu hao kinyume cha sheria na vifo vya waandamanaji mikononi mwa polisi. Tunis. Mahakama ya Tunisia imemhukumu mkosoaji mkubwa wa rais Kais Saied Abir Moussi kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kuidhalilisha tume ya uchaguzi. Abir Moussi ameripotiwa kuwasilisha ombi la kugombea urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Oktoba 6. Mahakama pia iliwahukumu jana Jumatatu wagombea wanne waliotarajiwa kuwania uchaguzi wa urais kifungo cha miezi 8 jela na kuwapiga marufuku kugombea wadhifa huo kwa mashtaka ya kununua kura. Wakosoaji wanasema hatua hizo ni mbinu za Rais Saied kuwaengua wapinzani wake katika uchaguzi. Hapo jana Rais Saied aliwasilisha fomu ya kugombea urais katika uchaguzi wa Oktoba 6. Saied mwenye umri wa miaka 66 amewaambia waandishi habari mjini Tunis kwamba uamuzi wake wa kugombea urais ni sehemu ya kile alichokiita vita vya ukombozi kwa nia ya kuanzisha jamhuri mpya. Khartoum. Mashambulizi ya anga yameipiga kambi ya wakimbizi wa ndani ya Zamzam jimboni Darfur magharibi mwa Sudan, siku chache baada ya matokeo ya utafiti kuonyesha kuwa janga la njaa linawanyemelea wakimbizi hao. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF ambalo limekuwa likiendesha shughuli zake kwenye eneo hilo linalokabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara katika vita vinavyoendelea nchini Sudan. Shirika jingine huru la misaada nchini Sudan linaloshughulikia wakimbizi na watu waliopoteza makazi yao pia limesema kuwa jeshi la Sudan lilitumia ndege za kivita kuipiga kambi hiyo ambapo watoto wanne walijeruhiwa na makazi 20 yaliharibiwa. Shirika hilo limetahadharisha juu ya hatari ya umwagikaji damu katika eneo hilo, huku pande zinazozozana mpaka sasa zikiwa tayari zimeshambulia hospitali mara 10, hali inayohatarisha maisha ya raia kutokana na kwamba mashambulizi yanaweza kufanyika tena. Niamey. Jeshi la Marekani limetangaza kukamilisha zoezi la kuwaondoa wanajeshi wake katika kambi ya mwisho nchini Niger, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya viongozi wa mapinduzi katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi kutaka wanajeshi wa Washington waondoke. Wanajeshi wapatao 800 waliondoka katika kambi ya mjini Niamey mapema mwezi Julai, huku wengine karibu 200 wakisalia katika kambi kubwa ya Agadez kaskazini mwa Niger. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema zoezi la kuviondoa vikosi na vifaa vyake katika kambi ya anga ya 201 huko Agadez limekamilika. Tangu mapinduzi ya mwaka 2023, utawala wa kijeshi wa Niger umeimarisha ushirikiano na majirani zake Mali na Burkina Faso ambazo pia zimeshuhudia mapinduzi na kuwafukuza wanajeshi wa Marekani na Ufaransa. Mataifa hayo matatu yanayoongozwa na wanajeshi yameunda shirikisho la nchi za Sahel. Nairobi. Kampuni ya Mobius Motors ya nchini Kenya ambayo imekuwa ikijihusisha na utengenezaji wa magari aina ya SUV madhubuti kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za miundombinu ya barani Afrika kwa takriban mwongo mmoja uliopita, imeamua kutoendelea kufanya shughuli zake kwa kile kilichoelezwa kuwa ni changamoto ya fedha. Mmoja wa wanahisa wa kampuni hiyo ambaye aliomba jina lake lisitajwe ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa ongezeko la tozo na kodi zilizokuwa zikitakiwa kulipwa ni mojawapo ya chanzo cha kufanya biashara hiyo kufifia. Kampuni ya Mobius ambayo ilikuwa na wawekezaji kadhaa wakiwemo Playfair Capital ya nchini Uingereza ilidhamiria kushirikiana na serikali na wawekezaji wazawa wa barani Afrika wakiwemo Kiira Motors ya nchini Uganda, Kantanka ya Ghana na Innoson Motors yenye makao yake nchini Nigeria, ili waweze kutengeneza ajira na kuzalisha magari yatakayoundwa Afrika. Wakati huo huo, ongezeko la mahitaji ya watumiaji nalo linazidi kukua. Watengenezaji wa magari ya kimataifa kama vile Toyota ya Japan, Motoco na Volkswagen ya Ujerumani pia wameendelea kuboresha huduma zao na uwekezaji katika masoko kwa nchi za Afrika ikiwemo Rwanda na Kenya. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.